Tunaishi ndani ya karne ambayo ukikosa unatengwa, ukipata unapendwa na ukiwazidi unachukiwa. Track inaitwa Mwaka Wangu, ameimba John Godson na this time around nipo naye hapa, atatueleza tu. Kaka mkubwa, you are tender warmly welcome. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za wakati huu?
Ni njema sana.
Ulikotoka ni kwema?
Mungu ni mwema, anasaidia.
Nikisema hongera kwa majukumu najisikia vipi?
Najisikia vizuri.
Najisikia vizuri eh?
Yeah, tuko vizuri.
Tuko sawa sio? Ni mwaka wetu eh?
Mwaka wetu wa kubarikiwa.
Funguo za huu mwaka tunazo sisi sio?
Tunazo sisi.
Sawa, karibu sana.
Asante sana.
Sawa, hii nyimbo bwana, hivi kwanza tuanzie tu hapo karibu, hapo karibu, tusiende mbali. Idea nani kakupa ya kusema ni mwaka wangu?
Idea nilipata baada ya kusoma kitabu kimoja cha Kutoka 14:15.
Kutoka 14:15. Wacha niangalie tu hapa, yaani tunamalizana, hakuna kukopesha. Kutoka 14.
15.
Sawa, neno la Mungu Bwana linasema msikilizaji, hapa hapa yani. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Yeah.
Hapo ndio ilitoka hiyo kitu, sio?
Yeah.
Ah. Nao inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawa, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu.
Yeah.
Ule muujiza umewahi kutokea tena sehemu gani kwenye Biblia kama unakumbuka? Bahari ya Shamu, kuna sehemu nyingine imewahi kutokea
Wa muujiza wa?
wa maji kugawanyika. Anyway, kwenye mto Yordani, ilikuwa ni mto Yordani, maji yalikauka ukapita juu, sio?
Yeah.
Sawa. Sasa ndugu yangu, nataka tuanzie tu hapo kwenye yako kastori ka Musa. Walikuwa wameshaanza kulialia, wakicheki nyuma jeshi linakuja.
Jeshi la Farao linaofuata.
Kulia kushoto sijui ilikuwa ni milima ile,
Milima ilikuwepo, afu mbele yao maji, bahari.
maji.
Yeah.
Hakuna pa kuelekea.
Hakuna pa kuelekea.
Sawa, sasa hivi kwa mfano wewe ungekuwepo na wewe ungelalamika, lakini bila shaka eh?
Bila shaka kwa wakati huo ningelalamika kwa sababu unajua hata wana wa Israeli walilalamika kwa sababu walipokuwa kule walikuwa wanakula wanakunywa, hakuna mateso waliokuwa wakiyapata, japo walikuwa katika nchi ya utumwa.
Kwa nini unadhani ungelalamika? Ndio.
Sasa walipofika pale wakaona kama wameletwa sehemu ya mateso.
Mateso njiani
Yeah. Wakamwambia Musa ni heri angewacha kule walikokuwa utumwani kuliko kuwaleta pale kwenye mateso jangwani.
kuliko kwetu.
Yeah.
Kwa hiyo kuna wakati hata kama ningekuwa ni wewe ngelalamika tu kwamba sasa Musa, mbona kama umekuja kututesa sasa?
Ungelalamika tu. Hivyo mateso yamezidi.
Mateso yamezidi. Sawa, sasa kutoka kwenye idea hiyo, unadhani watu tutapata kile ambacho ulitamani tukipate?
Yeah.
Walaji
Yeah.
kivipi?
Hapo kutoka kwenye hiyo idea ni kwamba mwanadamu, Yesu mwenyewe alisema kwamba duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, nimeshinda ulimwengu.
Yes. Ndio.
Duniani mnayo dhiki kuu, lakini mimi nimeshashinda.
Nimeshashinda.
Yeah. Kwa hiyo mbele tunakoenda yako matumaini makubwa. Mbele tunakoenda iko nchi ya ahadi.
Sawa. Idea imetoka kwenye mambo ya ninasonga mbele, lakini jina la wimbo Mwaka Wangu.
Ninasonga mbele. Mwaka wangu.
Tufafanulie hapo.
Maana ya kusonga mbele ni kwamba huku nyuma kuna mambo mengi mazito magumu ambayo yalinivunja moyo kunikatisha tamaa.
Ndio. Yes.
Ndio maana nikasema nasonga mbele.
Nasonga mbele.
Sasa huu mwaka tulioingia ndio maana nikasema ni mwaka wangu wa kwenda mbele. Yeah.
Kwa hiyo tunaanza upya sasa.
Tunaanza upya.
Sasa ndugu yangu.
Mwaka uliopita umepita na mambo yake, lakini mwaka huu sasa ni mwaka wa matumaini, ni mwaka wa kwenda mbele, haturudi nyuma.
Ni mwingine.
Hatutaangalia kwamba shetani amejipanga namna gani. Ndio maana kuna kipengele kinasema shetani toka njiani, mimi nakwenda mbele.
Nakwenda mbele.
Yeah.
Sawa. Nimesikia sauti za wadada wazuri humo, baka voko hapo, lakini kama verse ya kwanza hivi kuna mtu kama alianza kuimba sio wewe. Ni nani yule?
Nimemshirikisha, anaitwa Esther Tito.
Mbona hujaja naye hapa? Eti
Yeah, nadhani kwa wakati mwingine nitakuwa naye.
utakuwa naye?
Yeah.
Okay, naye ni mwimbaji pia wa Mwanza hii hii au umetoa mkoa mwingine?
Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mwanza hii hii. Yuko Mwanza hii hii.
Anapiga vizuri, anajitahidi.
Anapiga vizuri. Kuna nyimbo moja inaitwa Msako.
Msako aliimba yeye?
Aliimba yeye, kama umeshawahi kuisikia.
Okay, bado sijai kuisikia. Nadhani itabidi niipe sikio pia nione vilivyomo humo, unachoniambia ni sahihi au la. Sasa idea wewe ndio ulileta afu ukampa mistari au naye alileta za kwake?
Naam.
Mlikutana hapo katikati mkanata kwenye mdundo kikatoka kitu ya kwako eh?
Idea ilikuwa ya kwangu. Yeah.
Kwa hiyo ulimuita tu bwana, nina idea hivi hivi hivi, mkaingia studio.
Yeah. Tukaingia studio.
Sawa. Sasa kwa nini ulimwamini yeye usichukue mwingine? Eti.
Ni unaweza kusema kwa nini nilimchukua yeye nisichukue wengine, na Kila jambo huwa lina wakati wake kwa muda maalum. Unapokuwa unahitaji kufanya kitu fulani, kuna kwa wakati ule kuna mtu ambaye anakufaa kwa kazi ile ambayo unaitaka kuifanya.
Yes.
Sio kwamba wengine hawakufai, isipokuwa kwa wakati huo yupo mtu ambaye atakuwa ni sahihi kwako kwa Moto yeah, wakati sahihi.
Sahihi, wakati sahihi. Okay, ni jambo jema pia.
Yeah.
Sasa ndugu wetu, track ndio kwanza unaitambulisha hapa HSC 91.7.
Naam, naam. Naam.
Umesha upload huko YouTube au bado?
YouTube inapanda kesho asubuhi mapema tu itakuwa hewani.
Kesho mapema.
Yeah.
Ni uhakika au tunatutia moyo yani?
Ni uhakika. Kesho asubuhi mapema.
Kwa tutarajie kumuona huyo Esther uliyesema, tumuone Godson na wengine pia.
Bila shaka.
Uko kasi ndugu yangu. Mwaka huu ndio kasi ya kwanza kuachia eh?
Mwaka huu ndio kazi ya kwanza.
Nakumbuka tumekutana hapa mara ya mwisho, si ilikuwa last year?
Last year, yeah.
Nadhani kwa mwaka jana pia.
Yeah.
Ukasema bwana mwaka huu itakuwa ni mwezi kwa mwezi. Mwezi wa tatu sasa, wa kwanza na wa pili ulikuwa wapi ndugu wetu?
Naweza nikasema ninazo nyimbo nyingi ambazo nimetoa mwaka huu.
Ndio.
Hii ni nyimbo ya tatu, lakini ni nyimbo ya kwanza kuitambulisha.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo nyimbo ya tatu kufanywa,
Mwezi wa kwanza, yeah. Bila shaka ni nyimbo ya pili kuitambulisha.
ya pili.
Nyimbo ya kwanza ilikuwa inaitwa Asante.
Okay. Asante.
Alitambulisha nadhani bila shaka ilikuwa Elizabeth Queen.
Okay.
Yeah.
Inawezekana pia.
Yeah.
Maana tupo wengi pia, sio?
Yeah.
Gari moja haliwezi likatengeneza msururu.
Bila shaka.
Lazima yawe mengi pia tuseme okay, kuna gari nyingi zinapita pale.
Yeah.
Hapa HSC bwana yuko Marushwa, yupo Queen Malkia wa 91.7 mpaka mwenyekiti na kiti chake. Kuna watu bwana wao wanasema ukinikaribisha nyumbani sio kwamba sili, natafuna kweli kweli, afu ni binti.
Bila shaka.
Jamani, yeye anakuambia sasa hakuna kujificha kwenye kivuli cha oh, mimi ni binti natafuna kweli. Sawa, anaitwa nani yule? Nitakwambia jina lake baadaye. Sasa tuzungumze kwenye kilichotufanya tuwepo hapa.
Sawa.
Track ndio ya pili umesema, bila shaka kuitambulisha mwaka huu.
Yeah. Mwaka huu.
Nataka tuambie matarajio yako kwenye hii kazi, lakini pia matarajio yako kwa mwaka huu ni yapi?
Mwaka huu ndio maana nikasema ni mwaka wangu.
Ndio.
Nimekuja kivingine mwaka huu.
Kivingine kabisa.
Ya, na kudhihirisha kwamba nimekuja kivingine, tayari ninayo album ya video na kwenda kuiachia muda si mrefu.
Album ya video. Hey, hey. Na ile dundo litakuwemo.
Hapana, hii katika ile albamu haimo.
Haimo.
Nadhani hii itakuwa inajitegemea.
Mipango mikakati.
Mipango mikakati ya mwaka huu ni kwamba kila ninapoachia audio itakuwa inaambatana na video yake.
Yes. Na video.
Ya.
Yaani hatukopeshi manake.
Hatukopeshi.
Huo upepo na kasi hiyo umeitoa wapi?
Nadhani kuna mahali nataka kwenda.
Kuna mahali unataka ufike pia.
Ya, na unapokuwa umekusudia kufanya kitu,
Na nataka tukusikie hivi, concentrate na mic.
unapokuwa umekusudia kufanya kitu, hebu kionyeshe katika ule uhalisia ambao umekusudia kufanya kitu.
Yes.
Unapohubiri kwa njia ya uimbaji, waoneshe watu katika uhalisia wa matendo ya kile unachokifanya, ili wachukue muda mwingi kufuatilia kile kitu ambacho unawahubiri kwacho.
Kweli.
Ya.
Ni huduma pia.
Ni huduma. Watu ni wepesi sana kuangalia video kuliko kusikiliza audio.
Ni wepesi kuangalia video kuliko.
Kusikiliza audio.
Okay.
Ili waendelee kukufuatilia zaidi ni pale utakapokuwa unawapa kile ambacho wanahitaji.
Wanahitaji.
Yeah.
Na watu tunapenda kusikia tunavyovitaka.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo santuri mwonekano lini itatoka au ni siri ya kambi?
Kwa wakati mwingine nitakujulisha, nadhani muda si mrefu.
Oh my God. Lakini pia hata Born to Praise ni kambi nyingine ya Nice-Twice Session.
Yeah.
Kambi ya tatu kabisa. Uweze kutuambia ndugu wetu, maana sisi ni wana familia wako. Alafu kituruka sasa.
Nadhani sasa hivi nipo kwenye mchakato wa kwanza wa kufanya uzinduzi wa hiyo album ya video.
Okay, sawa.
Yeah.
Tusubiri. Msikilizaji, huyu ni John Godson, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea Mwanza. Kama alivyosema, ana album ya video. Kiswahili mnaita Santuri Mwonekano, eh? Ataiachia mwaka huu, sio mbali. Mkao wa kura tu. Sasa ndugu wetu, leo ni tarehe 8 alafu mwezi wa 3.
Now.
Unajua inahusu nini hii siku?
Ni siku ya mama duniani. Yeah.
Siku ya wanawake duniani.
Yeah.
Umoja wa Mataifa unasema hivyo.
Yeah.
Nataka uniambie, si unakumbuka nyumbani? Inawezekana nyumbani kulikuwepo na anyway, hakuna mtu ambaye hajazaliwa eh.
Yeah.
Nataka tumsemee mama au kwenye familia yenu kule kuna vinasaba vya uimbaji unaviona, au wewe ndio umechomoka tu kwenye kundi la watu wengi?
Kwenye familia mimi ndo nimechomoka.
Wewe ndio umechomoka kwenye taifa la ukoo wenu, wewe ndiye kinara.
Yeah.
Sema ni jambo jema pia. Kuna mtu unamwona huko nyuma labda anatamani kupita nyendo zako.
Anatamani?
Anatamani kupita nyendo zako huko nyuma huko.
Bado sijamuona, bado sijamuona, lakini kwenye ukoo wapo.
Bado hujaona kwenye ukoo hapo, lakini kwenye familia haswa hakuna.
Yeah, lakini kwenye familia haswa bado sijaona.
Mama yako vipi, alikuwa mwimbaji au?
Nadhani baba yangu ndo alikuwa kidogo, alikuwa mwimbaji.
Mama yeye hakujihusisha kabisa.
Mama hajajihusisha kabisa kwenye uimbaji.
Sawa, hebu tumzungumzie Maza kidogo hivi, wanawake bila mama bwana wewe usingekuwa hapa. Alafu leo ni siku ya mama zetu.
Yeah.
Wameupiga mwingi leo. Huko status bwana, kila unayejaribu kutazama tu kamuweka mwanamke wake wa nguvu.
Mm. Mm.
Nataka tumzungumzie mama yako kidogo hivi. Malezi aliyokupatia ndio yamekufanya uimbe au ni kipaji ulicho nacho au ni wito tu?
Yeah.
Kati hivyo vitatu kipi hasa unadhani ni halisi nyuma ya uimbaji wako?
Umeulizaje? Rudia.
Nimesema hivi, mama yako malezi aliyokupatia ndio yamesababisha wewe uwe mwimbaji, sio kipaji tena.
Mm. Kwa sehemu kubwa. Kwa sehemu kubwa kipaji ni kinachangia, lakini kwa sehemu kubwa mama alikuwa akinihimiza sana
Yes. Kwenda kanisani.
kwenda kanisani.
Okay.
Yeah.
Sawa, ni jambo jema pia.
Naweza nikasema mimi nimelelewa malezi makubwa kwa kiasi kikubwa kwa mama kuliko kwa baba.
Okay.
Yeah.
Sasa mama yako kwa sababu amekufanya hivyo, kwa hivi sasa anakushika mkono au anapenda unachokifanya?
Mm. Mm. Anapenda nachokifanya kuliko kawaida.
Ushawahi kumshirikisha idea yoyote kabla ya kuachia nyimbo akasema mama, ni kama vile Mungu ananiambia nitoe kazi fulani hivi, jaribu usikilize, na au ushawahi kumtumia kazi ikiwa bado ni draft, aisikilize afu baadaye mwambie mama, hivi unaonaje hapa?
Mm. Bado sijawahi kufanya kitu cha
Unasubiri lini ndugu yetu? Unakuwa
Amekuwa akinitia moyo, amekuwa akiniombea, anahitaji kuona mwanaye nafika mbali zaidi. Amehitaji kuona mwanaye nasimama katika swala la wokovu nikimtumikia Mungu nyakati zote.
Yes.
Yeah.
Ni jambo jema pia.
Mm.
Sawa, kwenye familia wewe ni mtu kama wangapi hivi mlivyo?
Mimi ni mtu wa tano kuzaliwa.
Watano kati ya kundi la watu.
Yeah. Kati ya wa 11.
Ah, mbona mpo wengi? First 11 kabisa. Sasa beki hapo ni wewe. Namba 5. Unazuia vizuri pia.
Mimi ni kiungo mchezeshaji.
Kiungo mchezeshaji, midfielder mzuri, sawa.
Yeah.
Sasa dakika ni 49 time kama imeenda hivi.
Mm. Mm.
Nataka tuzungumze na wanaokusikiliza hivi sasa. John Godson, ukiachana na uimbaji na shughuli anazozifanya akiwa kanisani, ni mtu wa aina ipi?
Mm. Mm.
Yaani upo kanisani tu, kwa mfano, umetoka unakoishi umekuja Mkuyuni kanisani, kanisa fulani, unakuwa mtu wa aina ipi ndugu yetu?
Yeah. Mm. Mm.
Nataka nikuulize swali lingine alafu wewe niambie kwanza hilo ili nijue kwamba je, huyu John ninayemwona hapa ndiye au si?
Yaani swali lako bado sijalielewa vizuri. Yaani
Na huwezi kuelewa kwa sababu mimi nikiwa kanisani kwa mfano, ikifika ni wakati wa kucheza ile labda wakati wa praise and worship, inaingia weponi simple tu alafu na enjoy.
yeah. Yeah. Okay. Aha.
Inawezekana wewe ukiwa labda kanisani mtu wa kutoka toka nje.
Hapo sasa ndo nimekuelewa, umekuja vizuri.
Nimekuja vizuri eh?
John ukimkuta kanisani alafu ukakutana naye nje ya kanisa, unakuwa na maswali mengi zaidi kwamba huyu nayemuona John ndio yule niliyemuona kanisani. Asili yangu sijazoea kukaa na kutulia sifa inapokuwa inapigwa. Yaani huwa naingia uweponi haraka sana iwezekanavyo sifa inapokuwa imeanza.
Kwa sababu ni mwimbaji au kwa hivyo tu?
Na ni yani uimbaji naweza nikasema ni sehemu kubwa ya maisha yangu.
Okay.
Na kanisani wali mchungaji wangu alinipa cheo kinaitwa mwenyekiti. Kwa kanisa kuna lugha ambayo wanapenda kuitumia watu wa kwamba vichaa wa Yesu.
Vichaa wa Yesu
Yaani mimi ndio mwenyekiti wa vichaa wa Yesu tunapokuwa kanisani.
kanisani.
Yeah,
Hiyo ni nomino ya kanisani kwenu. Afi imekapoa pia.
yani unaposema vichaa wa Yesu ni watu ambao hawatulii wanapokuwa ibadani wakati wa sifa.
Hawatulii kabisa. Watu fulani hivi wenye amsha
Yaani huwezi ukamkuta kwamba yani ni mtu ambaye amekaa anaangalia watu wanavyofanya. Ni mtu ambaye anajishughulisha muda wote wakati sifa inapokuwa inapigwa.
anafanya. Okay, kitokea bwana, ikitokea ni wakati tuna enjoy, tunaimba kwa sauti, basi wote utakuwa kwenye vinara.
Yani ni kwa sauti tutapiga, kama ni makofi tutapiga makofi, kama ni vuvuzela zitapigwa vuvuzela, kama ni miluzi itapigwa miluzi.
Kofi. Jambo zuri pia. Daudi wakati fulani aliwahi kufanya hivyo, halafu unaambiwa Mungu akashuka.
Eh.
Sio Daudi, alikuwa ni Sulemani.
Eh.
Nadhani alikuwa ni Sulemani wakati anawaweka vizuri wale wana wa Israeli, wakati kanisa ilikuwa ni hekalu imejengwa, alafu ndio wakaanza kusema ikitokea amekukosea Bwana, wakarudi katika ile jengo wakaomba na wewe, wakasemezana na wewe, wasamehe tu.
Mm. Mm. Mm.
Kanisani ni sehemu salama ya kila mtu kukimbilia.
Yeah.
Nataka uniambie Faida unazozipata ukiwa kanisani.
Mm.
Kila mmoja ana faida zake.
Kwanza faida ya kwanza nayoipata nikiwepo kanisani, faida kubwa naweza nikasema na kwanza na enjoy maisha, yani stress sina.
Una enjoy.
Yani na enjoy maisha napokuwa uweponi, yani napokuwa kanisani na enjoy.
Una enjoy
Yeah, yani Mungu ananihudumia kwa namna ya pekee sana ambapo ile furaha siwezi kuipata eneo lingine nikiwa kanisani.
ukiwa kanisani. Okay.
Yeah.
Kwa furaha unayopata kanisani ni zaidi hata ya furaha ya kushabikia Yanga na Simba.
Baba, ile furaha ya muda. Ile furaha ya muda.
Unajua kwa nini nimeenjoy? Nimekumbuka mtu fulani hapa. Alinitumia message wakati nikifanya kipindi akaniambia, ndugu yangu huko wananchi mambo ni moto. Sasa nitaka kujua labda na wewe huko ikifika labda maybe ni upande wa pili huku unakuwa na furaha kuliko unavyokuwa kanisani.
Haijawahi kutokea.
Haijawahi, eh?
Haijawahi kutokea.
Sawa. John Godson, mwimbaji wa nyimbo za Injili, kwenye store yake ya kazi ambazo amewahi kufanya, hii kazi ya Mwaka Wangu ni kazi kama ya ngapi hivi?
Inaweza ikawa kama kazi ya 18.
18 hivi.
Yeah.
Alafu na kama miaka mingapi umeanza?
Miaka miwili tu.
Miwili tu. Spidi yako ni ya 6G kwa sababu miaka miwili kazi 18 kila mwaka, hapo ni kazi kama 9 hivi. Maana yake una kawaida kila mwezi kwa wastani unaoweza kuingia studio na kutoa kazi.
Yeah, na
Mafanikio hayo yamekuja kwa sababu zipi?
mafanikio haya yamekuja ni kwa sababu ya kwa jinsi ambavyo nampenda Mungu.
Unampenda, eh?
Yeah, nampenda Mungu zaidi kuliko mtu mwingine yeyote.
Kila mtu anampenda lakini. Sure. Kama mimi mwenyewe nampenda Mungu kuliko mtu yeyote.
Kabisa.
Sasa kwako wewe vipi?
Yeah. Mimi Mungu ni zaidi ya kila kitu kwangu.
Kwa hiyo amekupendelea?
Yeah, naweza nikasema hivyo. Naweza nikasema hivyo.
Ni jambo jema pia.
Bwana amenipendelea.
Amekupendelea,
Na mimi ndio maana ni unajua sio kazi rahisi mtu unajua sio kazi rahisi mtu kuacha kile alichokuwa anakifanya afu akarudi upande wa pili.
eh? Akaanza. Sio rahisi, naelewa.
Sio rahisi. Na neema, Mtume Paulo alisema ninayafanya haya ni kwa neema.
Kwa neema.
Kwa neema.
Kwa hiyo ulipata neema kubwa.
Kwa mimi ndio maana mimi nasema nathubutu kusema kwamba hii ni neema ya pekee.
Na kuelewa hivi, lakini sidhani kama msikilizaji anakupata.
Ni neema ya pekee.
Hiyo neema ndio imekufanya uingie studio mara kwa mara kazi kama hizo.
Maana yani mpaka hivi tunavyoongea tayari kuna kazi mbili ziko studio sijaziachia.
Sawa, naona kabisa spidi inatosha. Sawa, sasa tuzungumzie kwenye vitu unavyoviamini kwenye mziki wa Injili. Ni vipi haswa?
Mimi ninavyoamini katika mziki wa Injili ni kwamba tumeitwa kwa ajili ya kuhubiri sote, na kila mtu amepewa namna yake ya kuweza kuhubiri.
Sote.
Ni jinsi gani ambavyo unaweza kufikisha Injili kwa watu, kwa jamii inayokuzunguka mpaka mataifa mengine.
Ndio.
Sasa mimi naamini katika kuimba, kumwimbia Mungu, kuna watu wanapata neema ya wokovu kupitia nyimbo za Injili.
Kweli.
Inategemea na ujumbe wako unaupeleka kwa namna gani. Ndio maana mimi ninaamini kabisa kupitia, na ni mara nyingi watu wamekuwa wakija kanisani kama hivi tunavyopiga story redioni.
Ndio.
Nikitaja namba, watu wengi wamekuwa wakiokoka, wanakuja kanisani, wanabarikiwa na zile jumbe ambazo wanazisikia katika nyimbo.
Wanapo. Kubarikiwa. Kweli.
Sasa naamini katika kuhubiri kwa njia ya uimbaji ni sehemu ya kumvunia Mungu mavuno, kuwapeleka watu kwa Yesu, kuwasababisha watu wakasahau shida walizopitia, mateso wanayoyapitia, nyakati walizopo, wanaona kwamba pengine wameachwa, wametengwa na ndugu jamaa, huenda wapenzi wao, waume zao, wachumba.
Sawa. Ndio. Yes. Au wachumba hao.
Lakini tunapoimba hivi wanaamini ya kwamba kumbe kuna mtu mmoja ambaye asiyekuwa msaliti. Yupo mmoja ambaye ni mwaminifu katika dunia hii, ni Yesu Kristo pekee.
Kwa. Anaweza kasimama na sisi kwenye shida.
Anaweza akasimama na sisi katika shida, ambaye hawezi akamwacha ni Yesu pekee yake.
Sawa.
Kwa hiyo tunapohubiri kwa njia hii, mtu anaamini, na akiamini, akishakuwa na imani, anasimama na anasonga mbele na uona wokovu wa Bwana katika maisha yake.
Sawa. Ushawahi kukatishwa tamaa kwenye uimbaji?
Sana brother, sana.
Sana. Momenti ipi kubwa unaikumbuka?
Nakumbuka wakati nimeanza kabisa uimbaji, ndio maana nasema kwamba ni neema.
Ni neema.
Wakati nimeanza nyimbo ya kwanza, watu wa kwanza walianza kusema ya kwamba kuna wengine walisema ni moto wa mabua
Ni moto kwamba kuna wakati utaacha.
utaacha, lakini kuna wengine walidiriki kusema kwamba hakuna mahali atakapoweza kufika.
Kwani plani za kuacha unazo?
Na
Za kuacha kuimba unazo hizo plani?
sidhani kama inaweza ikatokea.
Kwa hiyo bado unaendelea kuaminisha tu kwamba Mungu anaweza ndani yangu.
Yaani Mungu anaweza kuliko kawaida.
Jambo jema pia.
Yeah.
Jambo jema pia.
Mungu anaweza kuliko kawaida.
Sasa kwa sababu time imekwenda hivi, alafu shughuli ilikuwa ni kutambulisha track ya Mwaka Wangu. Naomba uisemee kwa watu ambao wanakusikiliza hivi sasa, lakini pia usisahau kutaja link ya namna ya upatikanaji wako kwenye social media, hata kwenye nambari ya simu pia, ili watu wakupate kiurahisi, licha ya kwamba kesho naachia mzigo.
Yeah. Kazi yangu hii ya mwaka mpya, ya mwaka wangu, kesho, siku ya kesho asubuhi nitakuwa naipandisha hewani YouTube channel yangu ya John Godson Channel. Ukiingia huko utaikuta mapema tu. Kama unahitaji utaikuta huko, utaisikiliza. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, toa maoni yako ambayo inaweza kanisaidia mimi na wewe ili tuweze kufanya kitu ambacho wote tutakifurahia. Ni siku ya kesho hiyo ambapo ukinitafuta mimi kwenye channel zote YouTube, Instagram, Facebook utanikuta huko, natumia jina la John Godson Channel, utanikuta huko. Lakini namba zangu za simu ukinihitaji kwa huduma namna yoyote ile, huenda ukawa na tukio lolote ambalo unalihitaji, ikiwemo mikutano ya Injili, ikiwemo sherehe, sababu nina uwezo wa kukuimbia kile ambacho nakihitaji kwa wakati huo, kama ni send off, kama ni harusi,
Yes. Kanisani, kwenye huduma,
huduma, msiba, sherehe, kwenye mikutano ya Injili, semina, matukio yote kimsingi kiujumla.
Matukio yote kimsingi.
Uwezo huo ninao wa kufanya. Napatikana kwa nambari 0768 927122.
Itaje taratibu hiyo.
0768 927122 au 0719 84 62 59. Nipo napatikana Mwanza hii hii muda wote. Niko tayari kwa ajili ya kufanya huduma na kazi ya Mungu.
Ni jambo jema pia. Mimi kushukuru kwanza kwa wakati wako, lakini pia kwa kuleta track hii, na ninaamini wasikilizaji watapata kile ambacho wanaamini wanakipata ni kizuri kutoka kwako. Asante kwa wakati wako pia, na unaweza kusema neno moja kuwaaga wasikilizaji kwa sababu saa 3 kamili hiyo hapo.
Ni nachopenda kusema neno moja wakati huu ambapo tunakwenda kuhitimisha, nikutakie wewe kila laheri mpenzi msikilizaji wa redio ya HHC 91.7 Alive FM. Wewe unayependa kusikiliza mahubiri, nyimbo za Injili, naamini ni sehemu pekee ambayo inaweza kukufanya wewe kusimama na kuendelea na wokovu. Ni sehemu pekee ambayo inaweza kukusaidia wewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Penda kusikiliza waimbaji wa nyimbo za Injili, penda kusikiliza neno la Mungu, itakusaidia hiyo katika maisha, maana hakuna tumaini lingine ambalo tulilonalo hapa chini ya jua isipokuwa Yesu pekee ndiyo njia ya kweli na uzima, ambaye anaweza kutusaidia na kutufikisha pale ambapo tunataka kwenda, kutufikisha pale ambapo tunataka kufanya, kutufikisha pale ambapo tunahitaji kufika. Nikutakie kila la heri, nikutakie siku njema, nikutakie usiku mwema, nikutakie kila la heri pale ambapo utakapokuwa ukiingia katika channel yangu ya YouTube ya John Godson Channel. Hapo kesho utakutana na nyimbo Mwaka Wangu.
Asante sana John Godson kwa escort yako kuanzia hapo time ya Born to Praise Wake Up Call tumepiga isipokuwa tu international flavor. Barikiwe sana na Mungu akubariki. Msikilizaji, mimi naitwa Marushwa, nilikuwa hapa na John Godson. Asante kwa wakati wako. Mahubiri ya Askofu Daktari Jude Mrisa yanafuata. Usiku mwema. Asante kwa wakati wako. Kesho John Godson anachia track. Katembelee channel yake kule. Wassalam.